Kutokana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI kushamiri, kamati ya kudhibiti UKIMWI Halmashauri ya jiji la Tanga ikiongozwa na mwenyekiti wake Naibu Meya wa jiji hilo Mwanaidi Kombo amewataka wanafunzi kujitunza na kujiepusha na vishawishi vinavyowapelekea kupata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Horten iliyopo jijini Tanga, Mwanaidi amewataka wanafunzi hao kujiepusha na ngono huku akiwataka wazingatie masomo kwa manufaa yao ya baadaye.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama wazazi, ni wajibu wetu kama viongozi kuwaelekeza katika njia ambayo tunaamini itawasaidia katika kujiepusha na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Wote tunajua virusi vya UKIMWI vinaambukizwaje, si ndio? Mtu anaweza akasema kutiwa damu ya mtu mwenye virusi vya UKIMWI, lakini njia hiyo ni ndogo mno. Tumeelewana? Njia hiyo ni ndogo mno sana, kwa sababu damu zote zile zinazoingizwa huko mahospitalini zimepimwa vizuri, labda za kwenye maajali, labda imetokea tumepata ajali ya basi, tumeumia vibaya, damu zikaingiliana, hapo ndo utasema kwamba tumepata kupitia kuchangia nini? Damu. Lakini maambukizi makubwa yanayofanyika ya virusi vya UKIMWI ni kwa njia gani? Ya kujamiiana. Tusikubali kuharibu afya zetu, kwa sababu tunawategemea nyinyi, ndio taifa la kesho, si ndio? Tunapoambia watoto taifa la kesho, ndio tunawategemea nyinyi hapo mje kuwa baadaye vizazi vizuri. Leo ukipata maambukizi ya virusi vya UKIMWI na hujitunzi, maana yake ni kwamba utakufa haraka, si ndio? Lakini bado pia kwa sababu vile ile hujitunzi utapata ujauzito ukiwa mdogo, si ndio? Pesa zote zilizowekwa hapa kwenye elimu, zilizowekwa katika madarasa zipotee bure, tumewekeza kwa ajili yako, alafu uje ufe. Kufa ni lazima, si ndio? Lakini hatutegemei ujiingize kwenye ngono isiyo salama, kujiingiza kwenye ngono zembe ili uje ufe na sisi rasilimali yetu ipotee. Tunawekeza kwa ajili yenu, tunategemea matunda kule mbele.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Tanga ambaye ni mkuu wa idara ya kilimo Hawa Msuya akatumia fursa hiyo kuwapa elimu wanafunzi namna ya kuripoti ukatili unaoweza kusababisha maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Hiyo lolote utakalofanyiwa, awe ni mtoto wa form 4 akikufanyia chochote, wa form 1, sema. Umenisikia eh? Tutawaambia walimu waweke sanduku la maoni. Yaani mtu aandike aweke pale, mimi fulani fulani kanifanyia 1 2 3. Awe mwanafunzi mwenzio, awe mwalimu, awe bodaboda, sema ili upate kusaidiwa. Kuna wengine mnanyamaza alafu inakuwa ni tatizo, linaendelea. Mwisho wa siku mambo yanakuwa sio mazuri.
Diwani wa viti maalum Habiba na Malecha na diwani wa kata ya Duga Jafari Nuru nao wakawasihi wanafunzi hao kujitunza na kuepukana na ngono uzembe.
Marais wa Jamhuri ya Muungano wanatakiwa watoke kwenu nyie. Sisi hizi nafasi tulizokuwa nazo mwisho wake unafika. Sisi tutafika mwisho, tunahitaji nyie muwe na hizi nafasi. Uongo kweli? Ukiwa na UKIMWI utakuwa na hii nafasi? Ina maana utakufa mapema, nguvu za afya zile za kinga mwilini zitazofika, maradhi yatakuandama, mwisho wake utapoteza maisha. Future yako ya mwaka 2050 itakuwa imefanyaje? Imepotea.
Nitakuja kumwombea hapa mtoto ambaye labda bahati mbaya alipata maradhi, wazazi wakasahau kumwombea ruhusa, walimu wakawa wanamfukuza, huyo nitakuja kumwombea. Lakini yule ambaye atajihusisha na mapenzi, walimu wakisema huyu hatumtaki, na mimi nikija naunga mkono huyu hafai, kwa sababu ataharibu na wenzie. Sawa eh? Sasa msikubali wewe ukawa mfano.
Glory Machare, Tanga Television.